Mungu hapendi kuona mtu mwenye pride karibu na yeye. Na do you know, hataki kujua uko level gani, bora uko na pride. Hamuelewani. Bora uko na pride. Na pride iko wapi? Iko ndani moyoni mwako. Pride sisi waweza kuwa nayo kwa sababu na usione, wewe utaona. Utaona. Kwa sababu pride inakuonyesha wewe binafsi. Pride inakuonyeshanga wewe, sifa ni kwako. By the way, jana. Unaona jana. Kama singekuwa hiyo church, by the way, awange praise. Hiyo ndiyo pride inakuonyeshanga. By the way, kama jana, sikuwa hapo huko. Awange sifu juu mimi ndio huwapigia keyboard. Wewe ndio unaona hiyo sasa ni wewe. Pride inakuonyesha wewe. Pasipo wewe sifa ni kwako. Hey, by the way. Hey, ile kuruka by the way leo. Hey, kama singeambia watu waruke hivyo, wangeruka. By the way hakuna sifa zingekuwa. Pride inakuonyesha wewe. Lakini sisi juu sisi ni watu wa humility, kingdom of si tunajua by the way kama si Mungu hiyo praise imeimbwa haingeimbwa. Sisi tunajua by the way, Baba Mark, unaona? Wewe tunajua, unaona hiyo jale umevaa au kajale umevaa kakoti, kama si Mungu hako ungekuwa nako. Si ati ni vile jana uliamkia job mapema ukapata tu pesa ukanunua, ati ni bidii yangu. Hiyo ni kiburi. Hiyo ni pride. Pride inakuonyesha ni mimi, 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 mimi. Lakini mtu mnyenyekevu inamuonyesha ni God. By the way, wakati nilikuwa nawaza, do you know mi huwaza mpaka vitu difference na watu sana. Wakati nilikuwa nawaza kuhusu pride, niliwaza kwa njia fulani sana, kwa sababu mimi niko na rafiki yangu na mimi niliwaza kitofauti. Huyo rafiki yangu kuja kurealize wakati alipata accident huyo rafiki yangu, ilibidi wakati alitengenezwa, kwa sababu mwili yake ilikuwa na kashida, akawekwa pipe za kuenda haja. Unaona, aliwekwa pipe aendage nazo haja. Na mimi nikakaa nikajiuliza, by the way, mimi naenda haja niko vizuri, kumbe mimi kama si Mungu by the way singekuwa hivyo niko. Lakini sisi tunakaa na ukawaida. Wacha ticha tusomee katika kitabu cha Yakobo 4:6. Yakobo 4:6 mstari wa 6.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6, na inasema, kwa wenye wako na Kiingereza ni James. Lakini neema tunayopewa na Mungu ina nguvu zaidi. Kama yasemavyo maandiko, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwapa neema wanyenyekevu.
Yes. Mungu huwapinga wenye majivuno. Na wakati nilikuwa naangalia katika hali ya majivuno, kuna kitu moja ilinifurahisha sana. Kwa sababu Mungu wakati una majivuno na pride na kiburi, Mungu huwa hadili na wewe wakati huo. Hiyo ndio kitu nilikuja kurealize na Mungu. Huwa hadili na wewe hiyo wakati. Anaacha hiyo kiburi yako inapanda mpaka juu. Anawacha kiburi yako inapanda. We pandisha kiburi. Lakini tuko na wewe ana kwa ana inapanda. So tutaenda katika story moja, lakini ni story si tumesikianga ya shetani. Niwaonyeshe venye mambo ilifanyika. Isaia 14 mstari wa 12 mpaka 15. Somea Isaia 14 12 Mpaka 15.
Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12. Jinsi gani ulivyoporomoshwa toka mbinguni, wewe uliyekuwa nyota angavu ya alfajiri. Jinsi gani ulivyoangushwa chini, wewe uliyeshinda mataifa. Wewe ulijisemea moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitaweka kiti changu juu ya nyota za Mungu, nitaketi juu ya mlima wa kukutanapo miungu, huko mbali pande na kaskazini. Nitapanda vilele vya mawingu, nitajifanya kuwa sawa na Mungu mkuu.
Bas, sasa hiyo ndio unafaa. Yaani shetani uko mbinguni by the way ni mtu alikuwa amewekwa klasi yake. Hiyo wakati alikuwa anaitwa Son of Morning. By the way ndio angewaamsha. Alikuwa na sauti mzuri sana. Yeye ndio angewaamsha na sauti. Alikuwa anaimba. Lakini according na moyoni mwake vile alijiona ile class yako, aliona by the way, mbona huyu ako juu yangu? Mbona Mungu ako juu yangu? Si mimi pia naweza panda juu yake, juu ya nyota zake. Yaani yeye according na moyo wake aliona penye anaweza panda ni juu ya nyota zake. Akalie kiti cha enzi. Watoshane na Mungu. Na kama kuna kitu Mungu anachukia, ni mtu ambaye anataka kumpita level. Hamwezi elewana. By the way, Mungu anapenda sifa ni zake tu. Sasa shetani aliona by the way, mimi kitu naweza fanya, sifai kukaa hiyo level. Ndio nimwambie kiburi ni yako binafsi, iko moyo, ni yako personal. Ni yako personal. Unaona by the way hii level niko. Sio Mungu. Sio Mungu. So yeye aliona apite akae kiti chake cha enzi. Tusomee Ezekiel 28:17. Ituambie venye kulienda baada ya hiyo mawazo ya shetani. 28:17.
Kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 17. Ulikuwa na kiburi kwa sababu ya uzuri wako, uliharibu hekima yako kwa sababu ya fahari yako. Nilikubwaga chini udongoni, nikakufanya kuwa na kioja kwa wafalme.
Bas. Unaona venye ilifanyika. By the way, Mungu aliwacha hiyo mafikira yote. Ndio nimekuambia kuna level Mungu anaacha ufike. Mungu hawezi kuangusha hivi hivi. Anataka akikuangusha, anakuangusha kama nguvu za umeme. Kila mtu anasikia huyo mtu ameporomoka, ameanguka, si mchezo. Ukiwa na pride, Mungu anangoja upande uende hiyo unasema level, lakini akikushukisha kila mtu wote anaona. Alimshukisha mpaka wafalme wakamuona. By the way huyu, hey, vile ameshuka. Na by the way, do you know kitu nilijua na hiyo pride ni kwamba alimshukisha mpaka mwisho. Hiyo business tuseme sasa, nataka kuwapea for example, hiyo business yako ukiweka, uliweka na Mungu. Mungu akakusaidia. By the way, hiyo wakati mliomba sana na pastor. Mkafunga, akakuombea, business ikakua. Ulikuwa na kibanda, ukaweka duka. Ikaenda level ingine. Lakini wakati ilifika level nyingine, ukaanza sasa kuona by the way. Sasa Mungu ukamweka pending. Anza kuona by the way naweza manage hiyo duka. Na si Sunday nikienda ulikuwa mtu wa kanisa, ulikuwa unaenda hata mapema kanisani. Ikifika sasa on Sunday unaona by the way nitaanza kupoteza customer wengi sana. Nikianza kuenda church. Nafaa ni shughuli sasa hiyo church, wacha Mungu kwanza nishughulikie customer. Unasahau huyo Mungu alikupea hiyo kazi. Akakupandisha hiyo level. Sasa unaanza kujiona we mwenyewe. Wewe ndio ulileta hao customer, wewe ndio ulifikisha hiyo biashara hapo. My friend, hey, mi nasikia huzuni sana nikiwaambia hivyo. Kwa sababu Mungu ataacha hiyo biashara ipande. Itapanda. Wewe utajiona wewe mwenyewe hiyo business utajiona ni wewe, wewe ndio unafanyanga hao customer wakuje. Lakini wakati Mungu ataboeka na hiyo kiburi yako, hiyo business itagonga chini. Do you know, watu wengi si tunafikiriaga wakati mwingi ni shetani tunapigana na yeye. Sisi mawazo yetu tunaingia ni shetani tunapigana na yeye, lakini kuna part Mungu anacheza yako kukua hiyo level huko. Juu ya hiyo pride yako kuna level Mungu anafanya usitoke. Na by the way, wacha nikuambie, mimi kama kuna kitu naogopa ni kama nilikuwa na kitu tena nakuwa sina, ni kuomba naomba. Nilikuwa na level fulani tena nimerudi zero. Juu Mungu ana make sure unatoka kwa duka hata kibanda yenyewe inakulemea. Inakulemea juu ya pride. Na mara nyingi mimi nasemanga niwapea njia zingine za kiburi. Ni sisi watu tuko na familia. Wapatanga mama na by the way kama si mimi, hii boma ingekuwa imeisha. Hiyo ni pride uko nayo. Hiyo ni pride. Kwa sababu kama si Mungu, hiyo boma haingekuwa hapo. Mwingine, kama si mimi, hiyo kanisa hata ukienda, kwani nani hapa ako na msingi wa kanisa? Ni Mungu pekee, kwa sababu alituma mwana wake wa pekee Yesu. Huyo ndio ako na msingi wa kanisa. Utaenda kama mwimbaji ataleta mwingine, pastor ataenda, pastor mwingine atakuja, kwanza atupee neno akuenda mbinguni. So tukueni na unyenyekevu. Mimi nilikuwa naangalia, by the way, sisi katika hali nyingine, Musa, unajua Musa? Musa by the way walikuwa wanaongea one on one na Mungu. Lakini hiyo haikufanya Mungu asifanye asifike promised land. Alikuwa anaionea kwa mlima, ndio ile promised land. Na walikuwa wanaongea ana kwa ana na Mungu, lakini hakuona promised land juu ya pride. Kwa sababu Mungu alisikia vibaya sana wakati alikuwa anaambia Musa, toa hawa wana wa Israeli Misri wapeleke Kanaan. Naye Musa juu hao walikuwa wanashindwa, juu hawajielewi. Musa juu yeye ndio ametumwa. Vile watu wananungunika, naye anakasirika, na yeye ndio anaongea na Mungu one on one. Badala aongee na hao wana wa Israeli, waanze kumtukuza Mungu, hata yeye amekasirika na wao. By the way, hiyo kitu na mjue Mungu anapenda kusifiwa sana. Hakuna mtu anapenda kusifiwa kama Mungu. Na by the way, hakuna kitu ingine unaweza pea Mungu, ni kumsifu tu. Lakini wakati Musa alifanya wana wa Israeli wakipewa nchi ya ahadi, yeye alikuwa anawaangalia kwa mlima. We anza sasa kuangalia we tuongoze tukue mamilionea. We unasikia wale ni mamilionea na wewe hauna kitu. Hauna anything kwa sababu Mungu ameboeka na wewe juu ya pride. So wakati uko na kiburi, Mungu hataki kujua uko level gani. Hataki kujua unaombaga masaa ngapi, mangapi. Hataki kujua unahubiringi masaa mangapi. Kwa sababu atakuweka chini. Si mnaona hata Nebukadneza? Mulisikia hiyo story ya Nebukadneza? Kiongozi, king, just imagine king. Hata kujipiga kifua mbele ya Mungu. Ati hebu angalieni, vile nimejenga mji wa kifahari. Woi. Woi. Na mnajua vile ilifanyika. Si mnajua? Kumbe hata hapo ndio nilikuja kurealize mtu mwenye kiburi hafai kukaa na watu. Yes. Mtu mwenye kiburi hafai kukaa na watu.
Kama Mungu anaona huyu hafai kukaa na watu, anafaa kuenda kukula nyasi na wanyama huko, because akiambukiza hawa watu hii kiburi hii, mambo itaharibika. Just imagine miaka 7, 7 years akikula nyasi na nchi inaendelea. Na mimi pato nikiongoza hapa praise miezi 2 nimeanza kuona by the way, hey, kama si mimi na praise hapo, hii kanisa ingekuwa imeisha. Hebu nijitayarisha kukula nyasi miaka 7. By the way, sijui ama miaka 7 umeona huyo mtu manywele alikuwa nazo. Mnaona nywele ya miaka 7? Hebu angalia mtu ako na miaka 7 anakula nyasi huko. Hebu ona makucha. Huyo mtu aogi na ni king. Ni king. Na Mungu hatai kujua. Mungu hatai kumind. Lakini pale alikuja akagundua, we, baada ya miaka 7, hey. By the way, ni kukosa kutukuza huyo Mungu. Hey, hapo ndiyo alirudi normal. By the way, kutoka hiyo siku hakuwahi cheza na Mungu. Alijua by the way huyu Mungu si wa jokes. Huyu si Mungu wa jokes. Mimi naweza kula nyasi. Hey, miaka 7. Sasa wewe na wewe hiyo kiburi yako anza kujitayarisha miaka 7. Jitayarisha miaka yako 7. Na Mungu atazidi kuwa Mungu. Hata wai change. Katika hiyo hali hata wai change Mungu. Anza kujitayarisha miaka yako 7. Tutakuombea. Tutakuombea miaka mingi. Upate kazi. Lakini juu ya ile pride, Mungu kwanza anakuwatch. By the way, huyu hata akipata kazi, hiyo pride itamuisha. Hiyo ndio Mungu anatuuliza. Juu ya ile pride, huyu kweli itaisha hiyo nini? By the way, mtu mwenye kiburi hushindana na Mungu. Unaona ukiwa na kiburi unashindana na Mungu. Unaanza kushindana na Mungu kwa sababu zile pate za Mungu we unachukua. By the way, kama hii degree si mimi nilisoma sana. Singekuwa na degree. Lakini mtu mnyenyekevu anasema kama si Mungu hii masomo singetoboa. Huyo ndio mtu mnyenyekevu. Na mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye huona wanashindana na watu kila wakati, wanashindana na watu. Haambiliki. Ushaiambia mtu wako na kiburi, unanionea pastor, unanionea bana. Pastor unanionea. By the way, patu leo haukuimba vizuri. Ai, pastor, hapana pastor, wewe unanionea. Kuna mtu husifu kama mimi. Kwa sababu unaona ni nguvu zako. Wakati mwingi mtu mwenye unyenyekevu husikiza. Husikiza. Na by the way unaona leo mambo haikuenda venye inafaa. Na huyo ndio mtu mnyenyekevu. Hata mtu mwenye kiburi wakati mwingine huwezi anakuvalue. By the way, patu ananiambia, Ananiambia na mimi niko na V8. Na ananiambia oh, mbona yeye hajanunua kama mimi? Anaanza kukudifferentiate na venye uko lifestyle. Huyo ndio mtu mwenye kiburi. Lakini tunafaa tukuwe na unyenyekevu. Na wacheni niwaambie ukweli. Na nitawaambia mjipime. Ile wakati wewe mwenyewe utakuja hapa utuongozee ibada. Ama utuimbie hapa, Mama Lucas venye ulituimbia worship hapa, utuimbie. Alafu niambie, Eliza, hii leo by the way wewe umebaka hapo vizuri. Na huyu ulikuwa una lead. Au kuambiwa umeimba vizuri. Usikie kitu, hauna kitu ndani ya roho. Jua umeshinda kiburi. Jua umeshinda kiburi. Kwa sababu kiburi ni kitu ambacho wewe unatakaga sifa zikuwe kwako.
Nilifanya vizuri. By the way, unaona kwa wale watu niliongoza vizuri. Lakini wacha Mungu, pasipo Mungu hiyo haingewezekana. Haingewezekana. So mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye ataenda level zingine mingi na atafurahisha Mungu. By the way. Unaweza furahisha Mungu kwa kukua mnyenyekevu. Kubali kila kitu inafanyika ni Mungu. Uone maisha yako ikienda vizuri. By the way, unaona, by the way, kama si Mungu, hawa watoto singekuwa na wao. Usianze kusema oh, ati wacha ni bidii yangu, ni vile niliamka mapema. Oi, ha, ha. Mungu anakuochi. Na Mungu hataki akuangushe kama hujafika juu. Hiyo ndio kitu nilijua. Mungu anangoja ufike juu. Ili ukianguka Irongo, mpaka sisi KOH tunajua. Tunajua Irongo alianguka kutoka juu. Panajichora ka mtu hapo. Mpaka pajichore ka mtu. Kwa sababu hiyo sio njia ambazo Mungu hufurahishwa nazo. Hebu kaanga, hata wakati mwingine nilikuwa nawaza na akili zangu, najiuliza, by the way, ushaikuwa unasaidia mtu katika hali fulani, naye huyo mtu tena anaenda anapea watu wengine story venye anakusaidia. Umesaidia mtu wako chini, naye anaenda anapea marafiki zako wengine vile na yeye anakusaidia. Ukisikia unajihisi aje? Si unahisi moyo wako kama imeinama sana, kwa sababu huyu mtu hawezi jibaia hata chakula. Mimi nimemanage kumbaia hizo chakula, lakini wakati akifika kwa watu, anajipiga kifua. Ya. Mimi by the way venye nimesaidia yule. Sasa hivyo ndio tuko level na Mungu. Wakati uko na kiburi, unaona ni kama unasaidia Mungu na Mungu ndiye anakusaidia. Na ndiyo unaona Mungu wakati mwingi anajihisi akiwa chini sana wakati wewe uko na kiburi. Kwa sababu yeye anaangalia, yeye anakupea, wewe unampea nini? Hakuna. Hakuna. So tichepu tusomee Mithali 11:2.
Naenda kusoma Proverbs 11. Ndio.
Mithali 11:2.
Methali 11 mstari wa pili inasema, kiburi huandamana na fedheha, lakini kwa watu wanyenyekevu mna hekima.
Bas. So kiburi, kijapo kiburi ndipo aibu inakuja. Lakini mtu mnyenyekevu, Mungu anakupea hekima. Anakupea hekima kwa sababu unajua by the way, ili tuendelee katika hii familia yangu, ni Mungu, mpaka niombe Mungu, nimwambie asanti kwa kunifikisha hii level. Lakini ukiwa na kiburi mpaka aibu itakuja. Na sio aibu tu, ni aibu watu wengi watajua hiyo aibu vile itaku. Unaona kama Jona, uliona Jona? Jona wakati alitumwa na Mungu Nineve, si ndio? Yeye aliona mimi niko na pesa za kuenda Tarshishi. Yeye sasa aliona mimi mwenyewe katika mfuko yangu mimi niko na pesa. Mungu wewe unanituma Nineve. Lakini mimi pesa zangu zinaweza nipeleka wapi? Tarshishi. Mungu akakasirika sana. Akashindwa Jona. Yaani unasahau mpaka hiyo meli unatumia. We unaona kwani yao kameli unatumia ni kitu kwangu. Woi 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 woi. Ndio huyo Jona. Hey.
Meli ishaanza kukua mzito, my friend. Na hata sijuangi ni mkono tu Mungu aliwekelea ama ni mguu. Meli imeanza kukua mzito. Hey. Wameangusha container zote za abiria. Acha nikuambie, wameangusha container zote kwa maji. Ati ndio meli ikuwe nyepesi. Oi. Wakaangusha zote. Meli bado inataka kuzama. Hai, wakajiuliza hapana. Ni nini hii meli imebeba? Ai, mzito kuliko container? Hapana. Hapana. Wakaenda wakagundua, wanakuta Jona amelala. Yeye anafikiria safari ya kwenda Tarshishi iko karibu. According na mawazo yake. Wacha niwaambie. Just imagine Jona alienda kwenye Mungu alikuwa anataka. Lakini alienda, ushaienda katika hali hujafika vile ulikuwa ungeenda na amani. Hey, ungefika vizuri. Unaenda ukiwa tumbo ya samaki. Uoni kwenye unaenda. Hata nafikiria kama mimi ningekuwa Jona ningefikiria sasa, mambo yangu imefika mwisho. Kwa sababu sioni naenda wapi. Kuna giza kwenye huko. Kwani unafikiria kwa tumbo ya samaki hakuna vioo? Hatutaona unaenda wapi. Huwezi jua unaelekea wapi. Si ndio? Na ni kutokusikia. Hiyo ndio nimewaambia, hiyo ni pride ya kutokusikia. Unaona, by the way, huyu ananiambia tukiwa level gani na yeye. Sifai kumsikiza. Nafaa kufanya according na venye moyo wangu unataka. So ni vyema sana. Ni vyema sana tukue watu wanyenyekevu. Anza kuona, by the way, hii lifestyle unakaa, hiyo rent unalipa, hata kama ni ya 500 ama ni ya pesa ngapi, anza kuona kama Mungu angekuwa hiyo haunge manage. Mi najua kuna baadhi ya watu wengi wanalala kwa street. Saa zingine naendaga, hawana hata nyumba. But wewe hata ukilipa hiyo rent unaona, by the way, wacha niliamka asubuhi, kwenda kulala chini ya gari hapo. Si, yani unaweka Mungu kando. Anza kuona na narrative ya unyenyekevu, uanze kuona Mungu. Mungu, by the way, Irungu, leo unaona juu ya Mungu. Uko na hiyo nguvu juu ya Mungu. Nilikula juu ya Mungu. Huyo ni mtu mnyenyekevu. Na hiyo ndiyo kitu ambacho kinafurahisha Mungu zaidi. So according na masaa, si hilo neno nitalimalizia hapo, kwa sababu najua leo tuko na mambo nyingi ambazo pia tunatarajia tukaweza kuzifanya. So nitakaribisha pastor ili akaweza kutumalizia, na Mungu atawabariki zaidi.
Basi tuongezee makofi. Yeah, thank you so much. Thank you, thank you. Thank you, Pato. Napenda venye huwa unafikiria. Umewahi jiuliza ati ni mkono ama ni mguu? Mungu aliekelea kwa meli. Sijaifikiria hivyo.